Twende tukaombe Mungu kwa ajili ya janga la Kariakoo, lakini tuombe Mungu atuepushe na majanga yote ya mwisho wa mwaka huu. Unaweza kuona kwa hali ya kawaida ni majanga, lakini pia kuna maagano mengi ya kipepo yanaendelea. Mwishoni mwa mwaka huu wachawi wengi wanakuwa wanatoa makafara. Atakayejaribu kukugusa wewe atakutana na Mungu. Twende tumlilie Mungu kwa dakika moja. Tumombe Mungu kwa ajili ya wenzetu waliofukiwa kwenye kifusi. Mungu akafungue milango, Mungu akainue watu, akawape watu maarifa, akawape watu hekima, akawape watu vifaa kwa ajili ya kuweza kuokoa wale watu. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako tukikushukuru sana kwa vile ambavyo umewaokoa watu waliofukiwa na kifusi pale Kariakoo. Baba, ninaomba kwa ajili ya wale ambao wapo mle ndani ya kifusi. Ikiwa yupo mtu aliye hai, e Bwana, ninaomba kwa ajili yao. Onyesha njia, fungua milango, watoto wako waweze kutoka. Ijapo wamekutenda dhambi, Mungu kawarehemu. Watakase kwa damu yako Bwana, waoshe kwa hisopo yako Mungu aliye hai, ukawakomboe we Mungu wa kweli, ukawasaidie Bwana waweze kutoka katika vile dimbwi la kuzimu la mauti, watoe katika vifusi vilivyowafunika, watie neema yako, wainue watu ambao hawatachoka mpaka watakapolitimiza kusudi lako. Baba, ninaomba inua kabila za watu ambao hawatachoka mpaka watakapolitimiza kusudi lako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, ninaomba ushindi wako e Bwana. Tunaona kinyume na majanga yoyote ya nguvu za giza ambayo yameandaliwa mwishoni mwa mwaka huu, ikiwa ni sehemu ya kutoa makafara yao, hakuna janga litakaloenda kutimia kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunafunika familia zetu, tunajifunika na sisi wenyewe, tunawafunika wapendwa wenzetu. Hakuna atakayeingia kwenye majanga kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ile damu yako ikanena yaliyo mema katika jina la Yesu. Okoa watu wako Bwana, okoa jamii ya watu wako Jehova, watoe katika vidimbwi, katika giza, watoe katika uharibifu pale ndani, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, ninaomba kibali chako, wakombolee watu wale e Bwana, katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana wakomboe, Bwana waokoe, Bwana waponye katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako na ushindi wako. Sifa na heshima vyote ni vyako, ni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa maombi ya namna hii. Ni maombi makubwa sana. Mungu wa rehema na neema akarejesha hayo maombi kwenye familia yako na uzao wako. Umewaombea wengine, Bwana ayarejeshe kwako. Mungu wangu akubariki. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote sasa na hata milele. Amen.